Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Za wakati huu ndugu wanahabari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, kwa majina anaitwa Victor Dennis Nyangamare, ni mratibu wa habari kutokea kampuni ya uandaaji wa mapambano Tanzania Peak Time. Ni utaratibu wetu na pia ni utaratibu wa kamisheni, kabla ya kuelekea kwenye pambano mabondia wote ni lazima wacheki afya kwa kujua hali zao, ili wakipanda kwenye ulingo tujue kabisa huyu bondia yuko vizuri katika afya, kama ambavyo mnavyoona mbele yangu hapa kushoto kwangu niko na Robi One Farmers ambaye ndiye amewezesha hili zoezi lote la kupima afya kwa mabondia siku hii ya leo liweze kufanikiwa. Niko na Dr. Dija ambaye atasimamia hili zoezi kuhakikisha afya za mabondia wote zinaenda sawa. Lakini huku ndio ambao upande wangu wa kulia niko na Dulla Mbabe Mzaramo pamoja
Rais wa Mwananyamala.
Rais wa Mwananyamala, lakini pia niko na Karim Mandonga Mtukazi mzee wa Kiberenge ambaye tarehe 26 kule Muleba mkoani Kagera ndio tukio kubwa kabisa la usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day. Hii tunaifanya sasa ni mara ya 5 na imekuwa kawaida yetu kila mwaka tunaboresha, na mwaka huu tuambie tu kwamba mtegemee mazuri ambayo Peak Time wameendelea kuyafanya na tunaendelea kuyafanya. Slogan yetu sisi ni ile ile kwamba hatujawahi kukosea na hatujajipanga kukosea. Kwa hiyo mazuri kutokea Peak Time yanakuja. Tunaenda kufunga mwaka kwa pambano kubwa kabisa la usiku wa Boxing on Boxing Day Muleba pale Zimbiire Stadium, pale kutakuwa patoshi siku hiyo. Kwa hiyo kwa leo hapa kitu ambacho kimetukutanisha ni mabondia kuweza kupima afya. Wote wapo mabondia wengi, kuna kina Saidi Mberwa, Osama Arabi, kwa upande wa wanawake tuko na Idaya, Anuari Mlawa, kwa upande wa wanaume tuko na Mwankina. Kiufupi mabondia wote ambao watakaosherehesha siku ya tarehe 26 wote wapo. Niwaambie tu kwamba Boxing on Boxing Day ndio mtoko wa Muleba siku hiyo. Watanzania wote tuwe tayari kuweza kushuhudia pambano hilo kubwa kabisa na zuri la ambao tutashuhudia burudani aina yake siku hiyo. Kwa sasa tumsikilize ambaye ametuwezesha Robi kufanikisha hili zoezi, lakini pia tutaendelea na wengine. Ngoja nikusogezea hapa uampe, tutashuka kule. Nitakuwa naongozea chini tu hapa. Naomba usogee hapa.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Mr. Robert Mchunguzi, ni mkurugenzi wa Robi One Pharmacy. Sisi ni wasimamizi wa afya za mabondia Tanzania. Kwa hiyo wana Kagera tunakuja kwenu, naomba mtupokee. Na nahisi itakuwa ni mara ya kwanza kupata event kubwa ya namna hii, kwa sababu kwa Kagera mimi nimezaliwa kule, lakini sijawahi kuona event ya ngumi kule. Kuna hatua moja ilifanyika na watu wa Kombucha walifanya, lakini nahisi walipita pembezoni. Sasa sisi tunakuja katikati ya mji, tunahakikisha kila mtu, tunakuja City Center, kila mtu ataonja uondo wa Peak Time akishirikiana na Robi One Pharmacy. Kwa hiyo nawaambia wana Kagera kwamba mjipange, kanda ya ziwa yote, si wana Kagera tu, kuanzia Mara, Mwanza, Shinyanga, Kahama, tuvutike hapo Mwanza, tuvutike hapo Muleba kuhakikisha tuna check boxing tarehe 26. Wakati tunafungua zawadi yako uliyoletewa, tunaomba tufungue wote tukiwa tunaangalia ndondi na wewe unafungua zawadi yako. Ninawaambia wana Kagera kuna kitu kizuri kinakuja, mjiandae kupata kitu kizuri. Pia pamoja na hayo, kabla hatujafanya hiyo event ya tarehe 26, tutahakikisha kila mji tunapitia kuhakikisha mabondia wote tuliowaletea muwaone kwa macho, si kwamba Peak Time wanaletea kitu cha uongo uongo. Mtaona wana boxing wote wa Tanzania ambao wanaona kwenye TV, sasa mnaenda kuona live kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji tutafika. Asanteni sana.
Salama. Twende bwana, leo tunapima afya hapo kuelekea Muleba. Karibu la kusema kabla tukianza na zoezi la afya, lakini pia kuelekea Muleba.
Subiri.
Nachopenda kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha siku ya leo kufika hapa kupima afya yangu, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu aniwezeshe ili afya yangu iwe nzuri katika vipimo hivi. Sina maneno mengi ya kuongea, ila maneno yangu siku hiyo yanatokea tarehe 26. Kwa leo sina maneno mengi, nafikiri maneno mengi nimeshamaliza muda mrefu.
Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kupima afya, ili afya yangu ikiwa sawa sawa, kinaruhusu kwenye pambano, basi siku ya siku Karim Mandonga na Said Mbelwa moto utaonekana pale Muleba. Sina maneno mengi ya kuongea zaidi leo.
Kama mna kumbukumbu vizuri, Mbelwa na Karim Mandonga ni mechi yao ya pili. Sasa hii ni mechi ya kurevenge ya marudiano. Na sisi kama Robi One Farmers tumeandaa zawadi kubwa kwa sababu siku hiyo inakuwa siku ya Boxing Day. Lakini tumeandaa zawadi kubwa kati ya Karim Mandonga na Saidi Mbelwa. Atakayekuwa mshindi ndiye atabeba zawadi hiyo. Asanteni sana.
Cha kwanza tunapenda kuwashukuru Peak Time, tunapenda kushukuru Boxing Safari. Pia tunawaambia Muleba kutakuwa na mechi kali, mechi nzuri. Tunaomba waje kwa wingi, mabondia wako tayari na tumekuja hapa, tumekusanyika kwa ajili ya kupima afya na imani wote watakuwa wako sawa. Ninachokiomba Watanzania waje kwa wingi kuja kuangalia mechi nzuri siku ya Boxing Day. Boxing and Boxing Day. Siku hiyo nitafungua na mtu mmoja zawadi juu ya ulingo.
Mtulie basi sasa tufanye hivi,
Sasa kaniko simu ya.
Receiver.
tufanyaje mwanangu?
Simu kaniko.
Weka mkono wangu
Dula umesema ogopi lakini mwanangu.
Mimi bado Ah, shida dokta anaweza kalala upande huko na mawazo yake afa kupa majibu tofauti.
Dunia ishabadilika. Umeona Kikeke siku ile kana mhoji Kikwete na simu. Ujione ile clip. Ya sio ya poto sio kama Kikeke na mhoji Kikwete na simu hivi.
Wewe unaogopa labda mimi nao?
Kikwete kasimama, Kikwete ambia Kisalim Kikeke na mhoji Kikwete na simu hivi.
Ah, mimi nimeshaishi na mke miaka 3.
Sasa wewe kikeke.
Tumezaa mtoto
Kikwete akasemaje?
Nakubali bwana.
Haujaruka virusi.
mke wangu wa kwanza kabisa.
Kikeke mbona una na simu?
Viunzi ulukagi mwanangu.
Mke wangu wa kwanza kabisa.
Kikeke akamwambia kipi? Mheshimiwa
Alikuwa na
Makonde.
vipi? Dunia isha advance sasa hivi.
Alikuwa na ngoma.
Simu inafanya kila kitu.
Sikwenda kujifungua mtoto nakuja kujua na ukimwi.
Sasa Kikwete kama uogopa
Nani nimepona.
Asa yule rafiki
usiogopa ukimwona Kikwete.
Acha masiara.
yake wamesoma naye, umesoma naye Kikwete.
Exclusive ile Dula hiyo mwanangu.
Kama wachawi
Na mimi si rafiki yake.
Wewe sasa ndio uje uniambie mimi.
wamenoga hadi sasa wamenipa kinga wenyewe.
Kamwambie Kikwete hivyo uone.
Aka kadogo dogo aka.
Yaani lazima jeshi lionekane. Sindano iko pole.
Aka. Kutoa govi. Changamoto aka sindano.
Alafu ana damu.
Mbona mwenyewe itoki? Dula mbona damu haitoki?
Dula leo ana damu leo. Dula hapo kwa nifanya ile umeenda kuswampa. Ona damu yako, Dula na damu wewe.
Dula mbona damu hana?
Ona kidamu chenyewe kinapokuja. Ona Dula damu yako inapokuja.
Hamna.
Ona Dula damu yako.
Dula hana damu.
Angalia iko huko juu. Dula umeenda kuswampa wewe.
Kwamba nani?
Dula hana damu, ona kidamu gani?
Taratibu.
Ona kidamu gani tu Dula?
Sasa mimi ndio mimi najua.
Ah, inabidi kakupima wingi wa damu wewe. Ah, yani nakufunga ngumi, naenda kupima wingi wa damu. Muone Dula jamani, muone. Muone Dula. Angalia ndio damu gani.
Amna ipo, sio imekuja.
Sasa tunakana kuitafuta.
Imekuja nyingi sana.
Ilikuwa iko mbali hiyo. Ilikuwa na mawazo hiyo.
Muulizeni au msuba umezidi leo.
Mpaka ivute. Hamna, hata mimi si mtu wa polini.
Ilikuwa na mawazo hiyo damu yako.
Mimi mtu wa polini, mtu wa zamani. Mimi tamu. Unakula.